Mwaka 2025 inayothibitisha uteuzi wako wa kugombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo. Tume ya Uchaguzi inakupongeza kwa uteuzi huo na ipo tayari kukupatia fomu ya uteuzi ambayo inatolewa kwa mujibu wa kifungu cha 46 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Mheshimiwa mgombea, baada ya kukamilika hatua hii ya uchukuaji wa fomu ya uteuzi na iwapo utakamilisha masharti ya kisheria yaliyowekwa katika fomu hiyo, itakuwezesha kuteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo. Mheshimiwa mgombea, hivi punde nitakukabidhi fomu ya uteuzi wa mgombea wa kiti cha urais, fomu UR namba 3A yenye seti tatu ambazo utatakiwa kuzijaza kwa usahihi. Fomu hii itakuwa na sehemu nne zifuatazo. Sehemu ya kwanza ni maelezo binafsi ya mgombea. Sehemu ya pili ni uthibitisho wa sifa za mgombea. Sehemu ya tatu ni uthibitisho wa dhamini wa mgombea na sehemu ya nne ni matumizi ya afisi. Mheshimiwa mgombea, fomu hiyo itaambatanishwa na nyaraka zifuatazo. Nyaraka ya kwanza ni fomu ya orodha ya wadhamini, fomu OR namba 4A, ambayo itahitaji wadhamini wasiopungua 200 kutoka kila mkoa kwa mikoa yote mitano ya Zanzibar kama inavyoelekezwa na kifungu cha 48 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Wadhamini hao pia wanatakiwa wawe wanachama wa chama chako na wawe wamejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Fomu ya pili ni hati ya kiapo. Hati ya kiapo ya mgombea kiti cha rais ambayo ni fomu KR namba 5A kwa mujibu wa kifungu cha 46 kifungu cha pili C cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Kupitia fomu hiyo unatakiwa kula kiapo mbele ya jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar kuthibitisha maelezo uliyotoa katika fomu hiyo. Fomu ya tatu ni fomu ya tamko la kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi ya mwaka 2025, fomu namba TMU 01 kwa mujibu wa kanuni ya 13 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za maadili ya mwaka 2025. Na fomu ya nne ni fomu la tamko la kutojihusisha na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, fomu namba TMU 02 kwa mujibu wa kanuni ya 14 kanuni ndogo ya pili D ya kanuni za maadili ya mwaka 2025. Mheshimiwa mgombea, ni matumaini yangu kwamba utaijaza fomu hii kwa kuzingatia orodha ya ukaguzi, yani checklist, iliyoambatanishwa pamoja na fomu husika ili kujiridhisha kuwa umeijaza kwa ukamilifu na kwa usahihi. Naomba nikuhakikishie kuwa afisi ya tume iko tayari kutoa msaada wa kitaalamu unaohitajika wakati wa ujazaji wa fomu hiyo. Mheshimiwa mgombea, naomba nitoe wito kwako kuzingatia muda wa mwisho wa urejeshaji wa fomu ambao ni saa 10 za jioni siku ya tarehe 10 Septemba mwaka huu 2025. Hata hivyo, itapendeza iwapo utarejesha fomu hiyo kabla muda huo ili tume ipate nafasi ya kuipitia na kujiridhisha. Mheshimiwa mgombea, wakati wa urejeshaji wa fomu utatakiwa kuambatanisha picha tatu zenye ukubwa wa postcard zilizopigwa si zaidi ya miezi mitatu. Aidha, unatakiwa kuambatanisha fomu hiyo na stakabadhi ya malipo ya dhamana ya shilingi milioni 2. Hiyo ni kama ilivyoelekezwa katika kanuni ya 17 kanuni ndogo ya pili A ya kanuni za uchaguzi za mwaka 2025. Dhamana hiyo itarejeshwa endapo utashinda au utapata asilimia 10 ya kura halali zilizopigwa. Mheshimiwa mgombea, baada ya maelezo hayo mafupi, sasa nipo tayari kukabidhi mkoba wenye fomu za uteuzi wa mgombea kiti cha rais wa Zanzibar.